Takriban 20,000. Wakizungumza katika kongamano la 20 la kisayansi la maafisa wa utabibu jijini Mombasa, maafisa hao wamesema kuwa ahadi iliyowekwa ni kwa Wakenya na wana haki ya kupata huduma bora na kwa bei nafuu. Mwanahabari Saada Hassan na taarifa zaidi.
Sekta ya afya imekabiliwa na changamoto si haba kwa zaidi ya mwongo mmoja, huku kila mwaka visa vya migomo ya wahudumu wa afya vikishuhudiwa nchini. Maafisa wa utabibu wanataka ahadi zilizowekwa wakati wa kampeni za Kenya Kwanza kutimizwa.
They promised to employ 20,000 healthcare workers. We want to believe that this was promised to Kenya, not healthcare workers, because access means having healthcare workers available to offer services. It is not about building buildings, that's brick and mortar.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa utabibu Peterson Wachira, kupuuzwa kwa matakwa ya wahudumu wa afya haswa maafisa wa utabibu ni suala ambalo linachangia pakubwa kuzorota kwa sekta hii na kuchangia kudunisha maisha yao binafsi.
Healthcare workers are actually under stress. And this, you have seen the symptoms or you have seen the signs with a few of our colleagues who you have even seen taking their lives. I think now you have recorded up to 4 cases of suicide.
We have a problem with issues of mental illness. This one is attributed to work stress, alcoholism, and drug abuse.
Kama sekta ya elimu ilivyoangaziwa na kubuniwa kwa jopo kazi la kuleta mageuzi, sasa maafisa hawa wanataka jopo kazi la kushughulikia masuala yao kubuniwa.
We have had so many issues that have persisted and we don't have solutions. Like you cannot be transferred from a county to another. We don't have a framework. We even don't have a framework on how we are able to employ annually.
Haya yote yanajiri wakati ambapo uongozi mpya umechukua usukani katika Wizara ya Afya.